Mkoani Morogoro, ambapo mkuu wa mkoa huo Dr. Kebwe Steven Kebwe ametoa wito kwa jamii kupeleka watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi katika hospitali ili wapatiwe tiba. Akizungumza baada ya kuwatembelea watoto hao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, mkuu huyo wa mkoa amesema wananchi wanapaswa kuondokana na mila potofu inayosababisha watoto hao kufariki wakiwa majumbani wakati tiba ipo. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe.
Watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi wameendelea kubainika na kupatiwa matibabu katika maeneo mbalimbali, ambapo hadi sasa jumla ya watoto 100 wamefanyiwa upasuaji kati ya watoto 800 waliofanyiwa uchunguzi katika mikoa mitano ya Mwanza, Singida, Shinyanga, Dodoma na Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe, baada ya kuwatembelea watoto hao waliolazwa wodi namba 4 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, akatoa rai kwa jamii.
Kweli wagonjwa wetu wengi kwa sababu ya kimawasiliano na hali ya miundombinu na kadhalika, asilimia ambayo tunaiona na kuwatibu ni asilimia ndogo sana. Sehemu kubwa haizidi 10%. Watoto hawa wakishabainika, kwa sababu tiba inapatikana, kama ni huduma ile ambayo ya kuwategemeza inapatikana. Kwa wagonjwa hawa wasiwafiche majumbani, na tuondokane na imani ile wenzetu wanaita imani potofu, masuala ya ushirikina. Kwa vile vinachangia sana watoto hawa wengine kujifia majumbani.
Kaimu mkurugenzi kutoka taasisi ya mifupa MOI hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Othman Kiloloma na meneja wa taasisi ya GSM Foundation ambao wanashirikiana kwa pamoja kutoa matibabu ya upasuaji kwa watoto hawa, wanasema wameamua kujitolea kufanya kazi hiyo ili kunusuru afya ya watoto hawa.
Tuko tayari kama kutakuwa kuna vifaa vya kutosha vya orthopedics kutoa support ya mtaalamu wa orthopedics ambaye anaweza tukamweka hapa kwa muda akakaa hata miezi mitatu minne, wakawa wana rotate hapa, ni jirani na hilo halitakuwa gumu kwao.
A big problem in Tanzania, but not so much focus being brought onto it. So even though we've been able to now we've done up to 99 surgeries so far, we see that there's also a large need to continue with this cause.
Naye bingwa upasuaji wa uti wa mgongo na ubongo Profesa Joseph Kahamba ametaja aina mbili za ugonjwa wa kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Na aina mbili za vichwa vikubwa. Aina ya kwanza ni ile ambayo wanazaliwa nacho, sawa, wanazaliwa na kichwa kikubwa, na hii inasababishwa hasa na ile mizunguko ya maji yaliyo kichwani kuziba zile njia za mzunguko ambao unazunguka yale maji yanakwenda kufyonzwa sehemu fulani na kurudi kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo zile njia zinakuwa zimeziba, na hii mara nyingi husababishwa na ukosefu wa virutubisho. Wakati mama ni mjamzito, pale mwanzo wakati mama anakuwa mjamzito, kuna virutubisho ambavyo anakosa, na kikubwa zaidi ni folic acid. Lakini mtakuwa mmeshasikia ni folic acid. Folic acid ni kirutubisho ambacho kinapatikana katika vyakula tunavyokula, mboga za majani, matunda, nyama, maini, samaki, kila mahala, lakini inaelekea kuna baadhi wanapata matatizo ya virutubisho hivyo, kwa hiyo wanapata ukubwa wa kichwa na mgongo wazi. Aina ya pili ni ile ambayo watoto wanapata kichwa kikubwa kwa sababu ya maambukizi ambayo wanapata baada ya kuzaliwa. Tuseme kikubwa zaidi kwenye maeneo yetu sisi ni ile homa ya uti wa mgongo. Wanapopata homa ya uti wa mgongo, ile homa hata inapotibiwa inakuwa ni homa kali na degedege, inatibiwa, inaweza ile ikaisha, lakini kule kupona ndani ya ubongo kule kunakuwa na makovu kwenye sehemu maji yanapofyonzwa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kufyonza yale maji inapungua. Sasa ikipungua, maji yanazidi kujaa na kichwa kinatanuka.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Ungana.